Na andiko takatifu kutoka katika Qur'ani tukufu, Suratul Anbiyai aya ya 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na kwa hakika tumejalia uhai wa kila kitu katika maji. Na kwa hakika tumejalia uhai wa kila kitu katika maji. Kwa lugha nyingine tunasema maji ni uhai. Hii ni lugha ya Qur'ani tukufu, Suratu Al-Anbiya aya ya 30. Kwa hivyo utaona maji yalivyokuwa ni muhimu kwa kila kiumbe, maji ni muhimu kwa kila kitu. Viumbe hai vyote vinahitajia maji, wanadamu, mimea, ardhi na kadhalika, viumbe vyote vinahitajia maji. Wadudu wanahitajia maji. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema tumeujalia uhai wa kila kitu katika maji. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akizungumzia fadhila za kuchimba kisima, imepokelewa kwa Imamu Ahmad na wengine kutoka kwa Saad qala, alisema qultu ya Rasul Allah inna ummi matat, anasema ewe mtume wa Allah tabaraka wa taala, kwa hakika mama yangu amefariki dunia, kwa hakika mama yangu amekufa. Qultu ya Rasul Allah inna ummi matat afa atasaddaq anha, je, nimtolee sadaka ya chochote kile baada ya kufariki kwake dunia? Qala na'am. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema ndiyo, mtolee sadaka mama yako aliyefariki dunia ili Mwenyezi Mungu aweze kumpa rehema zake na baraka zake. Qultu fa ayu sadaqatin afdal, anasema Saad, nikamuuliza tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni sadaka ipi iliyo bora zaidi ya kumtolea mama yangu aliyefariki dunia? Qala saqyul ma, akasema sadaka iliyo bora zaidi na nzuri zaidi ni uwanywesheleze watu maji, uwapatie watu maji. Mswalieni Mtume. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema maji ni uhai wa kila kitu. Kwa hivyo kama kuna sadaka iliyo bora zaidi, maji itakuwa ni sadaka iliyo bora zaidi. Na hata huyu Saad alipofiwa na mama yake, alipomuuliza Mtume akasema wape watu maji, toa sadaka ya maji kwa ajili ya marehemu mama yako, asamehewe madhambi yake, makosa yake, na apate ufalme wa milele mbinguni. Kwa sababu hizo sasa utaona umuhimu wa kuchimba kisima au umuhimu wa kutoa maji katika jamii, kwa sababu maji ni uhai, lakini maji ni sadaka iliyo bora zaidi. Lakini si hivyo tu, katika maneno mazuri ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akitoa in general, moja kwa moja kwa watu wote, akisema ya kwamba anapofariki mwanadamu, idha mata al-insan inqata'a min amalihi illa thalath, anapofariki mwanadamu amali zake zote, matendo yake yote, kazi zake zote zimekatika. Hawezi tena kusali, hawezi kufunga, hawezi kufanya jambo lolote la kheri, hata kuzungumza hawezi, kumuvu hawezi, kutembea hawezi. Kwa hivyo amali zake zote zimekatika isipokuwa mambo makuu matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitizia jambo la kwanza, akasema swadaqatun jaria, sadaka endelevu. Sadaka endelevu ndio jambo la kwanza lililosisitizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu anapofariki anaacha ametoa sadaka endelevu, amali zake zinaendelea. Kwa hiyo ile sadaka aliyoitoa kila inavyotumika, thawabu zinamfikia, malipo yanamfikia, kheri zinamfikia, baraka, neema na kila aliyo ya kusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyo mazuri kukufikia. Jambo la pili akasema ilmun yuntafa'u bihi, elimu yenye manufaa. Elimu yenye manufaa. Ukisomesha elimu yenye manufaa, hata ukiwa umefariki, kile itakavyotumika elimu yako, basi Elimu ile au thawabu za elimu ile zitakufikia ile hali wewe ni marehemu huko uliko. Na jambo la tatu akasema waladun salihun yad'u lahu, na mtoto mwema anayemwombea mzazi wake. Mtoto mwema anayemwombea mzazi wake, kila anapoomba basi thawabu zinamfikia mzazi wake. Rudi kwenye sadaqatun jariya. Kuchimba kisima ni moja ya sadaka endelevu. Unapochimba kisima ni moja ya sadaka endelevu ambazo kila kinapotumika kisima hicho, yanapotumika maji hayo kwa sababu ya kunufaisha wanadamu kwa kunywa maji hayo, kufulia na matumizi mengine kwa wanyama, ndege, wadudu, mimea na kadhalika. Kila tone linavyotumika ndivyo unavyopata thawabu maradufu. Hii ni sadaka jaria. Kwa hivyo kuchimba kisima ni moja ya sadaka jaria, lakini kuna sadaka jaria zingine nyingi kama vile kupanda miti, miti ya kivuli, miti ya matunda, nayo ni sadaka endelevu. Kila inapotumika unapata thawabu. Kujenga barabara, kujenga hospitali, kujenga madrasa, kujenga shule, kujenga vituo vya afya na kadhalika, zote hizo ni sadaka endelevu. Kwa hivyo katika suala la sadaka endelevu ni jambo pekee litakalotusaidia sisi tunapokuwa tumefariki, hatupo duniani, basi tukaendelea kuvuna thawabu kutoka kwenye sadaka tulizozitanguliza zilizo za kheri zinazoitwa sadaka jaria. Mwisho, kwa sababu kisima hiki ni maalumu kuja katika gereza letu la Butimba ambalo wapo ndugu zetu, wapo wanadamu wenzetu, wapo akina baba, akina mama, vijana na wazee pia waliopo hapa ambao nao pia wana haki ya kutumia maji. Kwa hivyo ikawa Desk and Chair imeguswa kuleta kisima hiki kwa ajili ya matumizi ya ndugu zetu waliopo hapa Butimba. Ndugu zanguni, gereza ni fundisho, gereza ni madrasa, kama ambavyo imenukuliwa kutoka katika Qur'ani tukufu. Nabiullahi Yusuf alayhi salam katika surati Yusuf aya ya 33, kwa wale wanaofuatilia, alitamani yeye kwenda gerezani kuliko kubaki uraiani kutokana na changamoto alizokabiliana nazo uraiani. Akasema, qala rabbi asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, kwamba gereza kwangu ni bora zaidi, kifungo kwangu ni bora zaidi kuliko changamoto ninazokutana nazo uraiani. Kwa hivyo gereza ni sehemu ya kujifunza, sehemu ya madrasa, ni chuo ambapo imamu wetu wa saba, Imam Musa al-Kadhim alayhi salam, yeye ni mmoja ya maimamu 12 waliotumikia gereza la Harun ar-Rashid, tena akipata mateso makubwa. Lakini alichokisema na alichokifanya katika gereza ilikuwa ni akisema kwamba gereza mpaka ikapelekea yeye kuitwa Musa al-Kadhim, kwamba mvumilivu asiyekuwa na hasira, pamoja na yote aliyokutana nayo katika magereza yalimfanya kuwa imara, kuwa mvumilivu, kuwa na subira. Na akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma innaka ta'lamu inni kuntu as'aluka an tufrighani liibadatik au tufarrighani liibadatik, ewe Mwenyezi Mungu, kwa hakika wewe unajua ya kwamba mimi nilikuwa nikikuomba siku zote unipe faragha, unipe wakati wa kukuomba wewe Mwenyezi Mungu na kukuabudu wewe peke yako. Allahumma waqad fa'alt, ewe Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa hakika umetekeleza, umenipa muda mzuri, faragha ya kuweza kukuabudu. Falakal hamdu, na kushukuru sana ya Rabbi kwa kunikubalia. Kwa hivyo Imam Al-Kadhim alayhi salam, bila kuelezea changamoto alizozikuta gerezani, lakini anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata faragha ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa katika gereza hilo yuhyi al-laila kullahu salatan wa qira'ata al-Qur'an, usiku wote yeye halali, usiku wote ni muda wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisimama kisimamo cha usiku, zile sala zetu za usiku, na kuisoma Qur'ani, wa duaa, na kumuomba Mwenyezi Mungu maombi mbalimbali, wa yasumu nahara fi akthar al-ayyam, na siku nyingi mchana akiwa anafunga Imamu al-Kadhim. Kwa nini? Kwa Kwa sababu anasema fasabara radhiyan bima qadahu Allahu, yeye alikuwa anavumilia kwa yale aliyomkadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu si kila anaingia jela ni mtuhumiwa ambaye ametekeleza maasi, maovu, makosa, isipokuwa kuna wengine kwa bahati mbaya hudiriki kuingia, lakini hata walioingia kwa makosa, basi gereza anasema ni madrasa. Mwisho kabisa, neno zuri ambalo napenda kulinukuu kutoka katika maneno mazuri haya, anasema as-sijnu madrasatun lilibadati wat-ta'ati was-sabr, kwamba gereza ni chuo kikuu cha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni chuo kikuu cha subira na uvumilivu. Sakharaha lilinsan al-arif libulughi madarij al-kamal. Lakini yote hayo ni kwa yule ambaye mwanadamu ambaye anajua zile anasema ngazi za kuendea ukamilifu. Anasema hivyo basi katika gereza unaweza ukawa umejifunza si tu ucha Mungu, si ibada wala kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, utiifu na kadhalika, bali unatoka na moyo wa subira, moyo wa kuwa na maazimio mazuri na maazimio sahihi katika jamii. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie kwa hiki kichache ambacho kimekuja katika magereza haya kwa ajili ya kuwapa moyo wale wote wanaosimamia magereza haya na wale wote waliopo ndani ya magereza haya. Mwenyezi Mungu sote atupe njia iliyonyooka, tuweze kumtii Mwenyezi Mungu, tuweze kuwa wacha Mungu, tuweze kuwa waadilifu, tuweze kuwa kufanya kazi kwa upendo na mshikamano. Wale waliopo ndani ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, lakini pia na wao wahisi kabisa sisi ni ndugu zao na ni jamaa zao na tuko pamoja. Na Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kila liwezekanalo waweze kutoka kwa haraka na kurudi katika jamii zao na kurudi kwa wapendwa wao na kuweza kufanya na kutekeleza majukumu yao, ile hali wameshajifunza vizuri somo la subira, ibada na uchamungu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afu minkum.